Wolan wolan Mbogi True, ati asiyesikia la mkuu
Itabidi asikize Shujaaz juu sasa atadu.
Ndo hiyo sasa. Karibuni sana kwa episode ingine maridadi ya Shujaaz TV.
Tutakuwa wahenga wenu leo na waweza niita Selina Otemie.
Na mimi ni host wako wa Power Sanchez Mali.
Na pia nyinyi mnajua leo tumewapangia vibe kuruka. Kama umetune in kutoka mtaa, big up sana.
Mbogi yangu ya mneti, usiogope, endeleeni kuzoza kwa page yetu. Tutatupata pale Facebook na TikTok @ShujaazKenya na pale IG @ShujaazKE. Kumbuka hashtag tuko on.
Hapo WhatsApp mambo ni vulai, unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code.
Rada safi. Sasa acha niwapeleke area ya Maria Kim manze tuone leo anadu.
Nayo
Ama Mercy ako sawa, najistress bure.
Hapana Maria Kim, hizo tabia zake ni signs za abuse na tunafaa tu act haraka.
Darling, I thought nishakwambia uache hii story. Sielewi kwa nini umekazana nayo.
No, George. Huelewi juu hujapatana na Mercy directly.
Nakuanga busy sana, so I was just hoping to enjoy your company. Hata kama it's for a few hours.
Sijui. I feel tu nafaa kumtafuta Aki. Manze na feel niko nervous kiasi.
Ni normal. Kwa kesi kama hizi unaweza patana na watu different. Unakuanga tu na open mind.
Maria Kim, can we tunaweza ongea please?
Pole JK, lakini sahi niko na haraka. I promise nitakucall.
Sawa.
Pale ndio Mercy anaishi.
We, naogopa.
Nikuje na wewe?
Acha tu niende since wananijua, but kaa tu hapa karibu.
Sawa.
Habari uncle?
Mnatakaje?
Nimekuja kumjulia Mercy hali na since amemiss sessions kadhaa, nimemletea updates.
Hata hivyo, Mercy amekataa kuja sessions.
Mercy, uko sawa?
Ni hivyo. Sasa mwende. Mimi niko na shughuli mingi sana.
Huyu mtu tunamshuku, lakini ni vizuri mnamwangalia msichana.
Naona tulete polisi watusaidie kufanya investigation. Aki si twende uone sahi.
Huyo mtoto ako pabaya afande.
Pole warembo. Sahii kuna kesi ingine imetokea na mimi ndo nimebaki hapa. Tuamke asubuhi, please.
Wa!
Aki tungekuja jana tu.
Hivi ndo watu kama hawa wanahepa kushikwa. Wanahama usiku za zile hawataonekana. Last year kuna mwingine alifanya hivi. Hadi wa leo hajapatikana.
Hii kesi tutatatua. Hata ichukue miaka ngapi?
Waza mashujaa, vitu hazikai poa kwa hii area Maria Kim manze.
Manze jo, huyo anko ya Mercy anachafua rada mbaya na kuzidisha amehepa.
I just hope watapata Mercy akiwa fiti na huyo mbuda ashikwe.
Alafu mashujaa, kama umepata ngori kama hiyo mtaani, we jibonge na utafute usaidizi, usikimye.
Na ukidai kuchapiana na Maria Kim, we usipanic. Drop DM pale Facebook na Instagram @MariaKim.
Kwa hiyo media kuchapiana, si tuzame mtaani tusikie machaji kiasi.
Ushasema.
Guys, nimesikia chali fulani hapo akisema, akiuliza ati mbona madem uglow after wameachana na chali yake. Na nikaona yenyewe ni kweli juu we kuna change dem kukuwa nayo after hiyo time, after say hiyo breakup.
Ina make sense, yeah.
But mimi naonanga ni wababa. Wengine ni wababa. Baba akiingia in the picture ama labda hata alikuanga behind the picture. Hey, hey, hey. Anakuonyesha vumbi hujaiona.
Exactly.
Si ndio?
I mean, as I said, most of them show off na kutaka ku prove points. Like most of them hufanya glow up ndo akufilishe.
Mimi, wacha niseme mimi, chali akiniwacha leo, I'll make sure you'll feel bad about like kuniacha. Vile amesema, nita prove point to make you understand ni nini uli lose. Nitaenda nijirembeshe, ni focus on myself, nijipende na ni make sure barabara unapita.
Yeah. Wewe.
Lazima nitapita hiyo barabara.
I see, sawa.
Kusema tu kweli, mimi naonaga ni Pressure ya social media makes watu kweli.
Mm.
Mchiki nowadays tuko generation ya kupost post.
Eh.
Umevaa nini, umevaa nini, si anakaa hivi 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 nini.
Yeah.
So mnaweza sema dem anaiva kwa sababu ya pressure ya social media.
Mm.
Unacheki? Na pia ndio aonyeshe omse
Yeah, amelose.
Ai, niko na looks bado.
amelose kitu noma.
Mm.
Na pia mimi sometimes naweza sema pia ni growth. Ni growth. Amemea pia kiee, amemea kivyake na anafuata principles zake.
Jo.
Mimi naweza sema ni hivyo.
Utamwacha mali, utampata mali ulimwacha.
Eh, exactly.
Utampata mali. Exactly.
Dem ata make sure afanye a change in herself.
Tunajua most of the time ni growth ya kiakili pia.
Eh, yeah.
Unapata mwenye ulikuwa na date si mwenye.
Yeah.
But hiyo ni poa. Dem kuglow. Ah, please call me even saa 9 usiku. Uniambie ati I want to do this, chali yangu ameniwacha, nataka I want to make him feel jealous.
Uko hapo.
Niamshe hata saa 9, nitaamka.
Eh, utafika.
Pia I think pia kuna ile kuzoeana kwa relationship yenye watu mnaanza kuzoeana sana, ile ya like naweza amka nika hivyo, unaona?
Yeah.
Mm.
Yeah.
Sijui like una get hakuna haja ya kufanya vitu zingine, umenizoea, unaona?
So unaona hadi hakuna haja ya kufanya vitu zingine.
But nyinyi men amtaijua value ya kitu mpaka
Yeah.
Mpaka mlose mpaka exactly.
iende. The moment you lose it, labda hata hajafanya hata glow up kubwa, but uko like, na huyu dem ameiva from a distance.
Ndio uta clock.
Lakini si wote by the si wote usema nili lose kitu, si wote.
Ameiva. Yeah.
Wote wanaifeeligi.
Si wote.
Wote wanaifeel lakini si wote watasema.
What do you feel? What do you feel?
Ndio maboy
Yeah, si wote.
Wote wanaifeel.
watasema, wanasikianga wanajifanya
Si wote. Si wote.
Kufeel watafeel lakini kusema sana inaweza kuwa issue.
shida. Yeah.
Alo, leo machampe wameguza swali na kuanga nayo.
Swali gani hiyo?
Mbona mademu glow up after wameachwa?
He, kwa sababu hakuwa anapendwa vizuri akiwa kwa relationship.
Ala, machampe mnasikia vile wapoa wanabonga huku nje?
Ebu watuchapie vile ao pia wanafeel. Tutumie SMS kwa 20308 na msisahau SMS ni free.
Bado utanikuta pale WhatsApp manzi, sema nami on 0758919709 ama uskani QR code asapa.
Hizo mesozi kam kukam, lakini sahii wacha tuingie pale Nax Vegas tusikie riba ya Stivo mwenyewe.
Hello, my name is Stephen Murathi. I live here in Nakuru. The activities I like to do is communicate with my friends and sports also. When I was growing up, I was born deaf. So my parents cared for me well. My mother loved me until now that I'm grown. So I went to school. I learned from class 1 to class 8, and it was good. I learned how to sign. I learned sign language. My father was happy. He knew how to sign his sign name. The mother, he taught even the mother how to sign. When I finished Form 4, I was confused. I didn't know what my interests were. So my parents told me to go to college, and I started training, and my life is good now. Now that I'm independent, my parents do not always observe me. Why? Because I'm feeling matured and I have my own interest, and I'm still searching my interest, and I'm still searching what I will do with my life. I always manage my own money. I stay in my own house. The only thing they do is just observe me and encourage me. The only challenge I have is communication. That is the challenge that I have. When I'm in a matatu, I go home. They ask for money, I give. Later they ask me, where's your home? It's impossible for me to talk because I'm deaf. Then they say, when it's almost, I tell them, they are there. But now you see it's near the stage. Then I come out, then tell them I'm deaf. Now they understand. First, I don't have a girlfriend, but I would want to get a hearing girlfriend. The dream I have for myself, I only want to have, I want to be rich. I want to have a big house and I want a car. Now that I'm learning to be a chef, I will get a job. I will work hard. Then I'll get money. I will not waste my money.
I will always save my money in the bank and I will always keep my money for my family and my future. I will not waste. I will, because I want to take care of my kids also.
Man like Stivo pale, big up sana kwa kubonga na sisi.
Na siku zote si usema disability sio inability, mashujaa. Watu wakumbuka huku nje.
Chef Stivo naye anawakunywa huku nje. Na by the way, ukidai kuwatch story kama hizi ama kutuchapia yako, tuko pale Facebook na TikTok @ShujaazKenya, na bado utatupata pale IG @ShujaazKE.
Karibu ni sahau. Stivo amekumbusha mbogi yangu ya high school wafikirie mapema kitu wanapenda kufanya in future.
Kweli kweli, ukishatoka huku nje already utakuwa na mtaratara ya kenye unataka kudu.
Nasikia Uncle Sasino na Aunty E washafika masehemu mapema very fast.
Kwa hivyo tukafunguke roho sahi.
Hello, hello Shujaaz, mimi naitwa Aunty E.
Na mimi ni Sasino.
Na kama kawaida kwa hii section ya Funguka Roho, tuko na maswali zenyu za kujibu. Kuna mresh hapa anasema, "Hi, na feel ni kama I am not beautiful. Nisaidie vile naweza kuwa beautiful." Mresh. Uliumbwa ukaumbika. Sijui hiyo standard ya urembo unatoa wapi. Inaweza kuwa kuna watu around you wamekuambia mara mingi you are not beautiful. Na hiyo ni based on standard yao ya beauty. Pia saa zingine social media inaweza tuonesha standard of beauty yenye really is just a social media standard. It's not the reality. Hakuna mtu ako na kasoro mbele ya macho za Mungu. Wewe uliumbwa ukaumbika vizuri. Focus on building your inner beauty. Personality yako, character, values, vitu kama integrity, kukuwa mtu honest. Hizo vitu ni attractive na zina lastingi forever. Eh? Pia angalia environment yako, una hang out na nani? Hmm? Kuna watu maybe wana speak negatively into your life. Invest in your hobbies, invest in yourself. True beauty lies within.
Yeah.
Ama unaonaje?
Kabisa. Wewe ni mrembo. Hiyo tu ndio una need kujua. Asante kwa hiyo encouragement, Aunty E.
Bas.
Niko na swali pia hapa na mtu anauliza tu, can you just give me an advice after you love someone and he don't love you, what can you do? I think first ni kuunderstand kuna happening hivyo. You love someone and sometimes they don't love you. Siku moja utapata mtu mwenye anakulove and it is okay.
Yeah.
Hii feeling una feel saa hii, we know, tunajua ni feeling kubwa na una feel hii ni feeling yenyewe siwezi get over. But imagine with time itakam pass. So usikuwe na pressure, just live your life, do the things that you're supposed to do.
True.
Hizo ndio vitu zenye ziko important. And when time comes, you will find someone mwenye anaweza love back.
That's right, Uncle Sasino, lakini nitaendelea pia kuwa encourage mtuchapie kwa 20308. Hiyo ndio SMS line yetu, na SMSs ukituma hapo ni free of charge, na hope tutaonana next week.
Bye.
Big up sana Aunty E na Uncle Sasino.
Aunty E ametukumbusha usiwahi jikompea na watu wengine, we unawakunywa tu venye we uko.
Very nice. Alafu kaa uko na shida ama swali yoyote, tuko pale WhatsApp. Sema na mi on 0758919709 na bado unaweza skani QR code hapa.
Wale wakatulituli tumieni SMS kwa 20308 na ni sare by the way.
Alafu leo tuko na Empress mwingine wa power, sema wa power.
Power.
Anaitwa Karo.
Ebu tufike huko tusikie story yake.
I'm Caroline Wanjiku Kimani. I am a dancer. Mi nasomea caregiver. I have four siblings. All are girls. Mi niko third born kwa kwetu. Bedha mi ni short stature kwetu peke yetu. Kwa society venye wananichukua ama my siblings. Kwanza utoto dogo like ukuwa kai, mbona wewe ni mfupi? Utakuwa sasa hivi ukikuwa mkubwa ama hapa ndio pa mwisho. So nawaambianga hivi ndio mtu amezaliwa, venye wewe utakuwa mrefu hivyo ndio iko. Kwa mashule wafai kututreat different. We are equal. Haimaanishi juu ya ma short stature unibembeleze kama mtoto. Disability is ability. Si haimaanishi ati juu mi ni mfupi inamaanisha ati I can't do anything. Kile wewe unaweza chukua pale mi naweza chukua. Dating imenipeleka poa.
Sema imekuwa mbaya. But at the first nilikuwa mwoga kwa kuanza conversation, alafu kwanza hapo penye vijana husema "slide me a pic." Nilikuwa ile mwoga, nilikuwa naenda naiba kwa Instagram, natumia huyo mtu namwambia huyu ni mimi sasa. Sasa nikaona ai, hii ni ufala juu ataniona tu, ataona tu I'm different. So hiyo ya kwanza nikamchezea akili, nikaona hii tu ni ufala tunamfanyia. Sasa nikasema acha nikuwe serious sasa. Nilikuwa na expect atakataa. Maybe because I have a disability. Lakini thank God hakukata. Kwa date ni ngori juu unasikia watu wanakatana, wanauana. Msee mwenye ako na disability ajiekili kitu yenye watu wanasema ndani ya roho. Itoe tu iende. Mi ni part ya short stature. Niko group ya short stature people. Short people kupoa. Wao ndo walinifanya nikaanza kutoka nje sasa ya nyumba nisijifungie. Women Space of Africa. Hiyo yenye inatufunza sisi wanawake bado tuko, we are strong. Hatufai kuwa tunaogopa ogopa vitu tudogo tudogo. Kwa advice yenye naeza pea msee mwenye ako na disability, ya kwanza ni anafai kujikubali. Hiyo ndo the main thing. Ukijikubali basi, hizo vitu zingine zikikuja anaweza sort. Disability yes watapitia. Hadi nyi watu warefu hupitia. Si ati nyi hampitiangi. The same way sisi tunapitia hadi nyi mnapitia. Si hakuna difference hapo. The difference is sisi tuko na disability, nyi hamna. Unaona?
Rada safi, tumesikia vile Karo amesema we are all equal manze, no matter what.
Na confidence yako inafaa kubaki top level. Mashujaa ni watu wamejitambua.
Ukitaka kuwatch story kama hizi ama kutuchapia yako, tupate pale Facebook at Shujaaz Kenya na IG at Shujaaz KE. Welcome to Bonge.
Tumekawia kusikia machampe wakituma masalamu jo, si tuingie kwa streets ama?
Nayo nayo.
Tuseme nataka kupursue in something na wa support, so I'll prepare like why do I want to do it, reasons as to why itanisaidia aje in future.
Nitatafuta tu time ako calm vizuri, time anajua hana kitu inamsumbua or anything, time anajua kona time yangu hayuko busy with any other thing, then nitaji explain, nimwambie nataka 1 2 3.
My shout out goes to everyone. Waendelee kubelieve in their dreams. Though itakuwa hard sometimes, watu wanapenda wezi support. Waendelee tu kukeep that courage na moving on na wata make it.
Kwanza ni Mato akiwa pale Kasa, wa pili ni Brayo akiwa Mwiki. Message yangu tu ni manze tu tuendelee tu na hustle bana.
Wolan wolan mashujaa, tunaingia mida ya lala salama.
Na tukikafunga tuna big up kila msee mwenye ametune in manze.
Kama umehata show usipaniki, tembelea peji zetu pale kwa mtandao, endelea na hizo mariba mtu wangu.
Utatupata Facebook na TikTok at Shujaaz Kenya na Instagram at Shujaaz KE. Na bado unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code. Na msisahau hashtag ni tuko on.
Wale wahenga kama mimi wa simu ya Katululu usiogope, rusha hiyo SMS kwa 20308 na ujue SMS ni sare.
Hadi next week magiz, nimekuwa Empress wenu kwenye mic Selina Ote.
Na nimekuwa kadere wenyu Mtru Sanchez Male.
Na tunasemanga ukue home ama daro, Shujaaz tuko on.
Shujaaz tuko on.